Romeo. Yaani Romeo mimi ndo nilowalea yeye na Nasibu. Mama yao alikuwa mfanya biashara, mama yake anasafiri, ananiachia mimi. Romeo na Nasibu nimewanyonyesha ziwa langu.
Wow.
Ndio maana napendaga kuwaita mapacha, ndio maana nawaita wote wanangu. Romeo nimemlea mimi, hajalelewa na mama yake. Kipaji chao yaani hicho kipaji cha Romeo na Nasibu ni zamani, toka wako wadogo walikuwa wanafanya mziki, wanapenda mziki. Hata kwenye mabirthday ya watu ya watoto, kuna dada moja pale Mwanne alikuwa na birthday ya mwanaye, ikabidi na Romeo na Nasibu akaenda kuingiza beat wakaenda kumwimbia birthday mtoto wa Mwanne, jina yake anaitwa Rahma, sasa hivi ameolewa, yuko Marekani. Nasibu mziki tuseme ndo alikuwa anapenda sana. Alikuwa anafanya nini? Anachukua nyumba zetu za Uswahilini, anachukua mlango, anafungua, anachukua kijiti, anaingiza pale, alafu anakipinda, anafanya mic. Romeo anashika kijiti, anapiga, anafanya beat, anafanya ndio gita.
Gita hilo.
Sasa hivi amekuwa mkubwa, Nasibu anaimba, Romeo ndo kama hivyo amekuwa DJ. Naombea dua nyingi sana wanangu, wazidi kupatana kama walivyokuwa wadogo mpaka sasa hivi. Waendelee, wamesoma wote nursery shule moja, primary shule moja, mpaka sekondari, mpaka form 4 wanamaliza. Nasibu alikuwa anaitwa, siku ya kwanza nimempeleka Nasibu kusoma alikuwa na miaka 6, Romeo na miaka 7. Kuwapeleka huko ikabidi Nasibu akakataliwa, alikuwa mfupi. Romeo mrefu. Ikabidi kuwapeleka shule, ikabidi akakataliwa Nasibu, akaingizwa Romeo. Siku ya pili ikabidi mimi nikachukua cheti cha Romeo nikampelekea shule Nasibu. Kwa maana hiyo shule Nasibu alikuwa anaitwa Romeo Paul, Romeo alikuwa anaitwa Romeo George.
Okay.
Bwana Romeo Paul, habari yako bwana?
Safi kabisa.
Mama karibu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Bwana asifiwe. Sina la kuongea, mama Nasibu kishaongea yote. Sema namtakia birthday njema mwanangu Romy Jons. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, maisha ya kumpendezesha Mungu na binadamu pia. Sina zaidi.
Amin.
Inshallah.
Nashukuru sana guys, makofi mengi kwa kina mama tafadhali. Makofi mengi kwa kina mama tafadhali.
Kidogo kuhusiana na malezi ya Romeo. Nakumbuka moja kati ya historia ambayo imekuwa inazungumzwa sana ni Diamond kuiba cheni na kwenda studio kurekodi. Nataka kujua kwa upande wa Pedi, oh, ilikuwa Pete, yes. Nataka kujua upande wa RJ Romeo wakati anataka kuingia sasa kwenye tasnia. Kitu gani ambacho kilishawahi kutokea?
Sijaona chochote kitu kilichotokea kwa Romeo, ila wanasibu ndo niloona. Alichukua pete alafu naona akauza. Walikuwa wajanja kama nini. Wakija nyumbani anakuja Romeo pete havai. Hapo amekuja peke yake. Nikimuuliza pete iko wapi, ananiambia anao Nasibu. Siku akija Nasibu nyumbani, Romeo haji, pete wananiongopea pete anao Romeo.
Kumbe umeuza.
Wameuza.
Asante sana mama.
Yaani wanasema tusiwachoshe mama zetu kwa sababu leo ni siku ya kufurahi, basi heshima na taadhima zote tuwaruhusu wa mama zetu wakarejee.
Yes.
Kumbushe tu tuko live kupitia Wasafi TV, tuko live pia kupitia Wasafi Media, kupitia YouTube channel yetu. So stick around, don't go nowhere. Holla to friends kwamba ile Big Sunday na ule uzinduzi mkubwa wa album ya DJ RJ the DJ Changes leo ndo tunaizindua rasmi, au vipi bwana? We got Lavalava, we got Mbosso on stage right here.
Yes. Kabla Lavalava na Mbosso hawajaongea chochote, kwanza naona Mbosso amepaka hina, alafu hina mara tena kachora, sio kapaka, kachora hina. Sasa najiuliza Mbosso ameoa? Na kama akioa lakini si anatakiwa apake hina mwanamke. Mbosso imekuwaje sasa?
Kabisa kabisa. Kwa watu ambao wanafahamu sanaa kiundani, wewe mtangazaji ujue, wanaofahamu sanaa kiundani wanajua hizi ni arts ambazo huwa tunazitumia sana kwenye mambo ya video.
Haijalishi. Hina. Ah, okay. Basi basi nimekuelewa Mbosso,
Usiwe na haraka sasa,
Fanya
nimekuelewa.
usiwe na haraka, nisikilize mimi ndo nazungumza.
mpe mtu nafasi, alafu pia kama mikono watu wangeiona.
Unaona si mikono hizi ni piko.
Au
Piko hizi nimezipaka kwa sababu ya kuandaa video yangu mpya kabisa ambayo naelekea kuishoot kesho na director Ken yule pale. Kwa hiyo Msiwe na haraka, msiwe na wasiwasi. Mimi na watoto watatu hadi wengine nimenyimwa.
Watatu wapi Mbosso?
Acha kuwa muoga.
Watatu ukaongezeka mwingine tena. Anyway, sawa.
Wengine
Tuko na Mbosso, tuko na Lavalava all the way from WCB.
You already know guys, mmefanya kazi na RJ kwa muda mrefu, nadhani mnamfahamu RJ vizuri, mmeshirikiana naye kwenye mambo mengi. Leo ni siku yake ya kuzaliwa, siku yake muhimu ya kuzindua album yake Changes. Neno moja kwake ni nini?
tunaanza wote au tuanze nani?
Mmoja mmoja, tutaanzaje wote kwani mmekuja
Okay.
Lavalava mbona kama anategea?
wote bwana?
Tuanze na Lavalava.
Okay, sawa.
Mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini kiukweli katika kitu kikubwa ambacho amefanya RJ the DJ ni kutukutanisha usiku wa leo. Mimi nafikiri ni kitu kikubwa kwa ma DJ pia wengine wote ambao wanamwangalia, kwa mimi nampa hongera sana na Mungu ambariki sana, lakini pia nimefurahi kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki kukamilisha hii album. So kama unavyojua mimi sijatoa nyimbo muda mrefu, lakini kwenye album kuna nyimbo kama sio mbili ama tatu nimeweka pale.
Yeah.
So nafikiri leo watu watazisikia. Yeah.
Oh yeah.
Mbosso.
Mbosso upande wako.
Mr. Hina, karibu.
Cha kwa hii piko. Mbona muoga wewe?
Piko. Twende Piko plus Hina.
Okay. Cha kwanza tumshukuru Mungu wote tuliokuwepo hapa, maana kuwepo hapa ni pumzi ambayo wengine muda huu pengine wamelazwa, wengine wanaishwa hospitali, wengine tunaweza tukasema hapo kwenye sacral mauti, lakini siku hapa ni jambo la kumshukuru Mungu, ni uhai. Kwa hiyo tumshukuru sana Mungu. Lakini pia Brother J, hongera sana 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 sana. Hili ni jambo kubwa sana. Kila mtu aliyekuwa hapa amekuja kushuhudia nini umekiandaa leo. Kwa hiyo mimi nakutakia siku njema. Pia nafurahi na mimi kuwa sehemu ya albamu yako ya Changes. Tumefanya magoma mengi sana, mara hili linatoka, hili linaingia, hili linaingia, hili linatoka. Kwa hiyo ningetamani pia baada ya albamu yako kupita, naomba mimi nikupe nyimbo zangu mbili nyingine ziwe za kwako bro.
Makofi kwake, makofi kwake Mbosso jamani.
Asante.
Guys, makofi mengi kwa Mbosso Khan na Lavalava. Thanks for your time.
Let's go, babe. RJ, the DJ, all day, baby.
Oh, Mistaki tuongee moyoni na machungu machungu, sijetenda dhambi, ila chozi la mnyonge, malipo ni kwa Mungu, kwa Mungu naogopa dhambi. Nasema mistaki tuongee moyoni na machungu machungu, sijetenda dhambi,